Mimi nitaongea mada moja tu peke yake. Dakika 3 nitatumia vizuri. Oh, mimi nitaongea mada moja tu ya Rigathi Gachagua na William Samoei Ruto. Mimi kama Mofi ya Kababa 1 hour na support Rigathi Gachagua 100%.
Makofi, makofi, makofi.
Makofi ya kilo.
Kwa nini na support Rigathi Gachagua? Kwa nini na support Rigathi Gachagua? Wakati yenye Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto walikuwa wameendea pesa, Gachagua hakukuwa. Ati siku ya maombolezi Gachagua kuja. Siku ya pesa anachukua mtu mwingine. Ulifanya vizuri akaa peke yake. Na hapo ilikuwa kwa kina Gachagua nyumbani. Lakini aliambia William Samoei Ruto, niko nyumbani na sikuji. Mimi nilijua mwenye atakaa kwa hiyo kitu ni Raila Amolo Odinga. Juu sasa Ruto anatembea na Raila kama deputy president yake. Atambui Rigathi Gachagua. So kitu kama ni mbaya, tuongee ni mbaya. Mimi huwa si support Rigathi Gachagua na simpendi.
Hautawahi.
Lakini mahali yenye Ruto amefanya mbaya, sababu umefanya mbaya. Gachagua hana makosa. Kwako nyumbani pesa inaendewa, anachukua mtu mwingine pesa. Ingekuwa chakula ingekuwa ni tafadhali, lakini pesa achukua Raila. Maombolezi Gachagua ulifanya vizuri huko. Watu Mount Kenya, watu wa Mount Kenya, mchanuke akili. Ruto alikuja Mount Kenya akachukua chama yenyu. Na ujue jana ilikuwa siku gani? Sunday. Mlisema kasi ni kasi. Alikuja kanisa. Maendeleo Luo Nyanza. Kanisa Mount Kenya. Na ni ukweli. Jana ilikuwa Sunday. Siku ya kanisa Mount Kenya. Tuesday, Wednesday Luo Nyanza maendeleo. So watu wa Mount Kenya mchanuke bwana. Ningekuwa nyinyi ningerudi kwa Jubilee kitambo. Ambieni William Samoei Ruto atambui Gachagua sasa kama deputy wake, anamunyanyasa. So yangu inaenda kwa Raila Amolo Odinga. Gwambo. Baba Ruto ni mjanja. Usichukue akili yako yote pia Ruto. Umeona ameuza airport. Sisi pia tuko na airport Kisumu. Tuko na airport Homa Bay mbili. Usipochunga zitaenda. Ruto, uza kila kitu lakini usijaribu kugusa Lake Victoria. Tutashtuka tu siku moja. Maji Ruto hataki kutuona tukue kwa maji. Baba kana Ruto lakini umchunge. Unasikia tu maji imeenda Lake Victoria hakuna. Ameusia Museveni. Kama ana airport anauza.
1 minute almost.
Na ajali. Watoto waende shuleni ajali. Na bado nasikia mtu mwenye amekomaa akili atanasema William Samoei Ruto hadi 2032 kumpafu wewe. Hata huna adabu.
Wewe ulikuwa unasema hivyo.
Unakuja kusupport William Samoei na unalala njaa. Mtoto wako aende shuleni.
Siku ile ulikuwa unalala njaa, wewe ulikuwa unasupport yeye.
Majamaa wa Kenya, tuchukue, tutafute ID.
Ni juzi juzi tu alikuwa anaimba Ruto hapa.
Chukua ID. Weka kura. William Samoei Ruto na timu yake yote nyumbani. Tumechoka na hii serikali. Hakuna serikali yenye tumeona kuna vituko kama serikali ya William Samoei Ruto. Naweza hesabu vitu 10 yenye Ruto amefanya mbaya serikali yake within 1 year. Mackenzie ameua watu 400 na Ruto, serikali ya Ruto. Majumba zimebomolewa, serikali ya Ruto. Airport imeenda, serikali ya Ruto.
Kware.
Watoto wamechomeka kwao, serikali ya William Samoei Ruto.
Kware.
Kware, serikali ya William Samoei.
Amechukua samaki kubwa.
Then anaenda Luo Nyanza anapewa samaki.
Anaenda Murang'a anapatiwa mbuzi.
Na mimi huwa najua sisi kama watu wa Luo Nyanza, kama tuko na mgeni mkubwa huwa tunafika, kuna samaki ya mwanamke na kuna samaki mwanaume.
Hawa.
Kuna tilapia.
Naombuta.
Tilapia tunaheshimu.
Wewe acha ujinga.
Mbuta huwezi pikia mgeni.
Wewe namba 5. Wacha ufala ni ule mzae.
Mbuta, Ruto akapewa mbuta. Na yeye pia anaona mkono miwili. Ati mnanipenda, mmenipenda. Nani akupenda nani anapenda?
Na hiyo kelele sitakuchagua.
So, Honorable Raila Amolo Odinga baba, tunakupenda zaidi. Lakini in 2027 tuletee mtu mwingine, lakini sio Ruto. Hatutakubali 2027 tena Ruto akuje Luo Nyanza atuuzie uongo. Hatununui uongo. Hatutanunua uongo na watoto wetu wanalala njaa.
OMOSH malizia.
Sasa watoto wetu waende shuleni. Bei ya school fees imepanda, ajali. Mwenye alikuwa tunataka Raila Amolo Odinga akachukua serikali ya Hustler. Baba yetu Hustler ameenda. So penye Raila Amolo Odinga ameng'ang'ana akaweka Kenya, wacha sisi raia tuchukue na hapo. Ya mwisho nikimalizia, Mr. Speaker, seconds 30 tu peke yake. Imefika wakati mambo ya ukabila tuachane nayo. Ukabila tuachane nayo. Bora tu Ruto aende nyumbani 2027.
Yes.
Bado mtu anakuja anasema oh, ati Kikuyu asikuwe kwa president. Sijui Waluo asikuwe kwa president, ni mtu yetu. Kumbafu wewe. Hata kama ni mende itasimama.
Yes.
Piga hiyo mende kura.
Kabisa.
William na timu yake waende nyumbani.
Yes.
Na tuungane vijana, tuungane. Serikali ya wazee watengeneze nchi yao. Tunataka serikali ya vijana. Tuchukueni kura.
Yes.
Tuungane.
Hey.
Ruto na timu yake yote nyumbani.
Nyumbani.
Kwa hivyo.